Mimi binafsi yangu I think you're a good actor sana. Alafu unajua sio kwamba kabla Bongowood Access I used to love your work, napenda na kila siku I'm a big supporter.
Thank you. Yeah.
Lakini kuna msanii mkongwe Nuru Nasor aliotaja baadhi ya watu, wewe Kajala, si Steve Nyerere, si Chuchu Hans, akasema nyie hamjui kazi, hamjui sanaa vizuri, kazi yenu kuuza sura.
Yeah.
Ni kweli?
Ah.
Nuru, kwa nini Nuru kasema hivi? Kwa nini Nuru?
Mm.
Ikoje hiyo?
Kiukweli naweza kusema labda ana matatizo. Isitoshe mi namheshimu kwa sababu ni msanii mkongwe. Mimi sijaanza kuigiza, nilikuwa namuona yeye kwenye TV, to be honest. Lakini kwa mtu ambaye ana akili timamu na anajitambua hawezi akaongea hivyo. Huwezi ukasema eti Yusuf Mlela hajui au nani hajui, wakati ni mtu ambaye ana read market au vipi? Si kweli.
Yeah.
Kwa upande mwingine naweza nikasema labda ni upeo wake. Yeye mwenyewe anavyofikiria labda ndo anaona hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine yule mdada na mimi namjua alikuwa na matatizo kidogo ya kichwa. Kichwa chake sio kizuri.
Mwenda wazimu ni chizi, ni tahira, ni nini?
Yeah, alipataga matatizo kitambo.
Ni chizi, matatizo akili yako ni chizi, tahira, amepoteza kumbukumbu, yaani vimechanganyika.
Yeah, kitu kama hicho. Huko huko kote, yani uchizi uchizi fulani. Yeah. Kwa nahisi kwamba labda ni kipindi cha yeye labda anataka kutafuta kick kwa sababu sasa hivi ameshakosa kick. Kwa hiyo ndo mimi nahisi hivyo, siwezi kuongea vingine.
Angelo.